Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo katika barua kwa somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Tusoma Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa 32 hadi 45. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, "Msiogope, enyi kundi ndogo, kwa maana Baba yenu amependa kuwapa ufalme wa mbinguni. Uzeni mali yenu, mkawape wenye shida msaada. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, hazina isiyotindika mbinguni, asipokaribia mwizi wala nondo kuharibu. Kwa maana penye hazina yenu ndipo palipo na mioyo yenu. Viuno vyenu viwe na ukanda na taa zenu ziwake. Muwe kama watu wanaomngoja bwana wao hata arudipo harusini, ili wamfungulie mara anapokuja na kubisha mlango. Heri watumishi ambao Bwana anawakuta wanakesha wakati wa kufika kwake. Amin nawaambieni, atajiweka tayari kuwaandalia na atawakalisha mezani, atawajia na kuwatumikia. Hata akija zamu ya pili au zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumishi hao. Lakini fahamuni haya, kama mwenye nyumba angelijua saa ya kuja mwizi, hangekubali nyumba yake ivunjwe. Nanyi muwe tayari, kwa kuwa Mwana wa Mtu atakuja saa msiyoidhania. Petro akasema, "Bwana, mfano huu umetuambia sisi au watu wote pia?" Bwana akamjibu, "Mtumishi gani wa nyumba basi ni mwaminifu tena mwenye busara, hata bwana amweke juu ya watumishi wake wote, awape posho wakati wake? Mwenye heri mtumishi ambaye bwana wake atakapokuja anamkuta katika kazi hiyo. Amin nawaambieni, atamweka juu ya mali yake yote. Lakini kama mtumishi yule akisema moyoni mwake, 'Bwana wangu anakawia kuja,' akaanza kuwapiga watumishi na wajakazi, akila na kunywa na kulewa, bwana wa mtumishi huyu atakapokuja siku atakayo isiyotazamiwa na saa isiyojulikana, atamkata vipande viwili na kumfunga fungo lake pamoja na watu wasio waaminifu. Tena mtumishi ambaye anajua matakwa ya bwana wake, lakini hayashughulikii wala kuyatimiza, atapigwa sana. Lakini afanyaye yasiyotarajiwa adhabu bila kuelewa, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi atadaiwa vingi, na aliyepewa vingi zaidi atadaiwa vingi zaidi. Injili ya Bwana.
Sifa kwako.